Oh, huyu dogo jina lake anaitwa Ubube. Dogo anatokea maisha magumu kinoma hapa magetoni. Chumba kimoja anakaa na dada wawili halafu godoro chini. Na mbaya zaidi dada yake mmoja anaumwa na hali yake ni mbaya. Saa yoyote ile dada huyu anaweza kufa ujue. Na hapa ambapo anaishi wanadaiwa kodi tena, na ndio mwenye nyumba anakuja kutoa godoro nje. Bwana mdogo huyu Obube hata hajui maisha yake itakuwaje maskini. Dogo Obube ikabidi afose michongo na kwenda kutafuta kazi ya kusaidia mafundi mzee. Lakini kwa bahati mbaya tena akiwa anafanya kazi ya kusaidia mafundi anakuja kumpushi moja kati ya bibia huyu. Huyu bibia jina lake anaitwa Peggy. Bibia anatokea kwenye moja kati ya familia ya kishua kinoma. Yaani bibia ni tajiri pesa kama zote mzee. Na ndio mara ghafla dogo baada ya kumpushi huyu bibia wanakuja kujikuta wanatazamana, na huyu bibia wa kishua anakuja kumpenda huyu dogo SAIDIA fundi. Na ndio mara ghafla dogo anakuja kujikuta akapata zali la mentali, amependwa na mtoto mkali, ameacha watu wale wakishangaa katika mitaa. Oh, na mara ghafla huyu mama yake wa huyu binti wa kishua anakuja kumfuma huyu dogo SAIDIA fundi, anamkisi binti yake hapa sebreni tena. In the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia. Inadhaminiwa na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta, laptop pamoja na vifaa vyake vyote, na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale kwenye gorofa underground kwa ajili ya kukamata kompyuta bora, imara na vifaa vyote vya kompyuta. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwapigia namba hii hapo mbele kwenye screen yako kama Msomali New Technology. Na bila kupoteza time turudi kwenye filamu. Oh, filamu inaanza ikimuonesha huyu bwana mdogo mmoja na jina lake anaitwa Ebube. Ebube maisha yake yamemchapa kinoma mzee. Ebube anakaa kwenye hili ghetto, godoro chini, na mbaya zaidi anakaa na dada zake wawili, na mbaya zaidi dada yake mmoja anaitwa Erika. Hali yake ni mbaya, anaumwa kinoma huyu dada, kama si wa leo basi wa kesho tena. Oh, maskini Ebube ndio alikuwa ametoka kupambana kwenda kutafuta unga tena hata wapeke uji na wamnywesha huyu bibi wa kumuita Erika apate nafuu kidogo. Lakini mara ghafla tena baada ya bibi Erika kujua uji tena ndo apate dawa, dawa zimeisha na huyu bwana mdogo hayuko na pesa. Oh, Obube ikabidi atoke kwa mwendo wa ndukinduki kuja kwa jamaa yake akope pesa, na huyu jamaa yake mbaya zaidi ndo hana pesa, na Obube mwenyewe ndo hana hata kazi, na dada yake pale nyumbani hali yake ndo inazidi kuwa mbaya. Ebube ikabidi arejee kwa dada yake hapa nyumbani kinyonge, amekosa pesa ya kununulia dawa, akiwa anawaza na kuwazua. Lakini mara ghafla Ebube anakuja kurejea hapa nyumbani kwa dada yake, na ndio anakuja dada wa dukani tena. Huyu dogo amekopa unga na mbaya zaidi hajalipa pesa. Dada huyu anakuja kumwambia naondoka na hiki chakula cha mgonjwa mpaka pale utakapolipa pesa tena Ebube. Lakini ndio vile Ebube anamfuata huyu bibia anambembeleza, hebu tafadhali dada wa dukani niachie hiki chakula nikampe dada yangu basi, unajua hajala ile. Lakini huyu dada wa dukani ndo akamwagia tena chakula. Ebube maisha yanakuwa ni kitendawili kwake. Da, maskini ya Mungu, malaika mbona kama hamuoni Ebube anavyohangaika? Oh, sasa hapa ni upande wa pili na hapa ni kwenye mjengo wa kitajiri, na ndio pana huyu bibie mmoja jina lake anaitwa Peggy. Binti Peggy ni moja kati ya bibie wa kishua kinoma tajiri. Chochote kile ambacho atahitaji kwenye huu mjengo anaweza kupata huyu tajiri. Kiukweli alikuwa ni bibie ambaye hajui kupiga vibomu, kwa sababu kama ni pesa kwao ipo tajiri, na nyumbani kwao hamna vipengele tajiri, vipengele labda uje navyo wewe tajiri. Oh, na ndio vile tena binti huyu anahitaji kujiunga na kampuni ya ujenzi ya baba yake, lakini baba yake hamwamini huyu binti, akimwambia kazi ya ujenzi ni ya watoto wa kiume na huyu binti ni mtoto wa kike, ni vipi ataweza kufanya kazi ya ujenzi kwenye kampuni ya baba yake bibi huyu? Lakini bibi Peggy anakuja kukamata laptop na anakuja kumuonesha michoro ya moja kati ya majengo ambayo huyu bibi kadesign, na anakuja kumuomba sana baba yake. Bibi Peggy anaomba amsaidie baba yake kwenye kampuni ya ujenzi ujue, lakini baba yake na binti huyu wa kumuita Peggy anakataa katakata kwamba huyu binti lazima akae nyumbani kwa sababu ni mtoto wa kike na hizi kazi zote atazifanya baba. Binti huyu haruhusiwi kabisa kwenda kumsaidia baba yake kwenye kampuni ya ujenzi. Oh, maskini. Sasa hapa ni upande wa pili kwa yule bwana mdogo wa kumuita Ebube, hapa ambapo anaishi godoro chini, hajalipa kodi, na mbaya zaidi mwenye nyumba ndo amekuja kubeba godoro tena, na dogo anarejea hapa nyumbani, dada yake ni mgonjwa, alafu na mbaya zaidi ndio kalala chini ile. Da, hali ya dada yake Erika inazidi kuwa mbaya hapa magetoni, na huyu bwana mdogo na ajui afanye nini tena, kazi yenyewe hana ujue, na ndipo anakuja kumuomba moja kati ya mama amsaidie kwenda kukaa na Na huyu binti Erika kwake, lakini huyu mama bado anagoma naye pia. Basi ndo hivyo, siku zikaendelea kuwa ngumu zaidi kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube, na ndipo ikabidi apambane machozi, jasho na damu, na ndio akafosifosi michongo na anakuja kupata kazi kwenye moja kati ya kampuni ya ujenzi mitaa hii, na anapata kazi ya SAIDIA fundi tena Ebube. Basi ndo vile bwana mdogo huyu akiwa anazidi kupiga kazi ya SAIDIA fundi, na ndio mara ghafla anakuja kumpusha huyu bibia kipindi anapita hapa, na huyu bibia ndo binti wa kishua kinoma, na jina lake anaitwa Peggy ujue, na ndio alikuwa anabishana na baba yake kwa nini huyu binti amekuja hapa kwenye kampuni ya ujenzi wakati lazima akae nyumbani tena. Sasa na huyu bwana mdogo SAIDIA fundi ndo amempusha binti wa tajiri tena, na ile kutazamana tazamana, mbona kama kuna kitu kinaendelea kwa hawa wawili hivi, mbona kama hawa wawili wametokea kukubaliana hivi, kuna nini kinaendelea? Lakini bwana mdogo huyu ikabidi aendelee na kazi yake ya SAIDIA fundi tena. Basi dogo huyu baada ya kupiga kazi ya SAIDIA fundi, na ndio akapata pesa kidogo, na anakuja kumlipia dada yake tena ili aende kukaa na mmoja kati ya mama hapa mjengoni, na huyu mama ndo atamsaidia dada yake na Ebube. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, Ebube anazidi kufanya kazi ya SAIDIA fundi, na ndio vile yuko hapa leo amepumzika, anashangaa yule binti wa kumuita Peggy ndo yule pale yuko anabishana na huyu fundi ambaye anasimamia ujenzi hapa. Fundi huyu anaonekana kabisa kuna vitu hajavifanya vijakaa sawa, halafu anakuwa mkali, anataka kumpiga huyu bibi wa kishua wa kumuita Peggy, na ndipo bwana mdogo huyu wa kumuita Ebube anakuja kumpiga biti huyu fundi kwamba ole wako mpige ujue, ukipiga mimi nitakuonesha. Na ndio vile tena basi bwana mdogo wa kumuita Ebube anakuja kumsaidia bibi huyu wa kishua, mtoto huyu wa kitajiri, mtoto huyu ukimtazama amenona. Bibi huyu jina lake anaitwa Peggy, na huyu kidume ambaye alikuwa anamzingua huyu bibie akamwambia tu huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube kwamba tutakutana baadaye kwenye mshahara. Oh, na baadaye watu wote ndio wanakuja kupewa mshahara tena, isipokuwa huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube kwa sababu ndo alizinguana na huyu fundi mkuu pale kwa kumtetea yule binti wa tajiri. Oh, maskini bwana mdogo huyu wa kumuita Ebube anakosa mshahara tena, lakini ndio vile huyu binti wa kumuita Peggy kaona na anakuja kumuita Ebube kwenye gari kwamba John kupe pesa pale kwenye gari kama huyu jamaa ambaye anasimamia ujenzi hapa hajakugea pesa. Basi ndio kweli bwana mdogo wa kumuita Ebube ikabidi aje kwenye gari ya huyu binti wa kitajiri wa kumuita Peggy, na Peggy anakamata simu anakuja kumhamishia pesa ya kutosha Ebube kwenye simu yake tena. Ebube hakuamini kiasi cha pesa ambacho alikipata kilikuwa ni kingi kutokea kwa huyu mtoto wa kishua wa kumuita Peggy tena. Oh, basi Ebube pamoja na rafiki yake walifurahi kinoma siku hiyo. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele tena, Ebube ndio huyo anazidi kupambana, anakuja kazini kila siku, na mara ghafla huyu bibia wa kumuita Peggy anakuja kwa Ebube amsaidie kuchora moja kati ya ramani hapa. Na kumbe Ebube amesoma masuala ya ujenzi, anajua kuchora ramani vizuri kinoma, na ndio vile anakuja kumsaidia kuchora ramani huyu binti wa kishua, na wanazidi kutengeneza ukaribu. Sometime Ebube akikaa pande hizi, bibi huyu akishua, na ndio anakuja kumletea chakula kama hivi. Ukaribu ukaendelea kwa ndo huo tena tajiri. Bibi huyu wa kumuita Peggy anatamani kinoma kumjua huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube, ndo anamuuliza, hebu niambie ukweli, wewe nani basi? Na ndio mara ghafla huyu rafiki yake na Ebube anakuja kumweleza kwamba dada yako hali yake ni mbaya kinoma, inapaswa akimbizwe hospitali. Na ndio vile dogo huyu wa kumuita Ebube anatupa chakula chini tayari kabisa kwenda kumkimbilia dada yake kule nyumbani. Na huyu bibi wa kumuita Peggy ndo anashangaa tena, mbona huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube katimka spidi kiasi hiki, kuna nini kimemkuta dada yake na Ebube tena? Basi binti huyu wa kumuita Peggy akarejea nyumbani, na ikawa ni siku ya pili amekuja kazini tena, anashangaa hamuoni huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube, na ndipo ikabidi amuulize rafiki yake na Ebube kwamba Ebube yuko wapi, na ndipo akamweleza Ebube hajaja kazini, hali ya dada yake pale nyumbani ni mbaya sana. Basi kweli bibi huyu wa kumuita Peggy ikabidi afunge safari mpaka nyumbani kwa Ebube. Oh, na ndio vile tena binti huyu wa kitajiri anakuja kuona dada yake na Ebube kweli hali yake ni mbaya, na ndipo bibi huyu mtoto wa kishua, mtoto wa kitajiri anakuja kumweleza Ebube kwamba wacha nimsaidie dada yako na nenda kampakie kwenye gari tayari kabisa tumpeleke hospitali na gharama zote nitalipa mie. Basi kweli bibi huyu wa kumuita Peggy anakuja kumlipia dada yake na Ebube gharama na kila kitu. Oh, na basi ukaribu kati ya huyu bibi wa kishua pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube ukaendelea kuwa ndo huo tena. Na basi leo kipindi huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube akiwa hapa kazini, na ndio mara ghafla anamsikia huyu mjenzi mkuu akiwa anazungumza na simu na anapanga mipango mibaya kwa ajili ya baba yake na yule binti wa kumuita Piggy. Na ndio vile kijana huyu anakamata simu na anarekodi haya mazungumzo na anakuja hapa nyumbani kwa Piggy na kumweleza ile kwamba nimemsikia fundi wenu akiwa anapanga mipango mibaya na nimemrekodi na mazungumzo ndo hayo tena. Oh, na huyu mzee tajiri baba yake na Piggy ndo amesikia haya mazungumzo, anashangaa, yani huyu fundi nimemwajiri lakini kumbe ndo ana mipango mibaya na mimi kiasi hiki, ngoja nitamuonesha. Basi baada Huyu mzee kuondoka hapa sebleni, Ebube pamoja na huyu binti wa kitajiri ndio wako hapa sebleni tena, na ndio tayari wameshaanza kupendana na ndio wanagea na kisi, na mara ghafla mama yake na Pigi ndio kawafuma tena. Oh, dogo huyu wa kumuita Ebube ikabidi ile fasta fasta achomoke hapa mjengoni ushuani tena, na anakuja kurejea hapa magetoni, na ndio vile sasa hivi dada yake ameshapona. Mara ghafla yule mama ambaye alikuwa anaishi na dada yake na Ebube, na ndio anakuja kumdai pesa Ebube kwamba pesa zangu ziko wapi? Mimi nilikuwa namsaidia dada yako alivyokuwa anaumwa, na ndio vile tena pesa yangu iko wapi ambayo nilikuwa namsaidia dada yako? Mama huyu anazidi kumdai pesa Ebube, lakini Ebube hayuko na pesa, na ndipo ikabidi arejee kukaa na dada yake hapa nyumbani ile kinyonge, unajua hajui hata afanye nini Ebube. Na basi siku zikiendelea kusonga mbele, lakini huyu bibie wa kumuita Pigi na ndio vile tena amemiss kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube. Basi ikabidi afunge safari tayari kabisa kuja kumtembelea hapa nyumbani magetoni kwa Ebube, na ndio vile bibie huyu anakuja kumwomba Ebube kwamba unajua tutoke basi twende tukafurahie tukaluke party vile, lakini huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube anagoma kwamba unajua niko busy, na ndipo dada yake na Ebube akamwambia Ebube, muongo, embu toka na huyu bibie ukamsindikize basi. Kweli usiku ule kati ya Ebube pamoja na huyu binti wa kitajiri wakishua tena, na ndio wapo kwenye ndinga wanazidi kufurahia, ile ilikuwa ni noma mzee. Basi walipeana kisi, na hapa ndipo kupendana kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube na huyu binti wa kitajiri wa kumuita Pigi, hapa ndipo mahaba yao yalipoanzia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na hapa ni mjengoni kwa huyu binti wa kitajiri wa kumuita Pigi, na ndio baba yake tayari ameshamtimua yule mkandarasi wa kwanza, na ndio amemtafuta huyu mkandarasi mwingine mpya, na ni huyu bwana mdogo wa kumuita Israel. Na ndio vile tena binti huyu wa kumuita Pigi anakuja kutambulishwa na baba kwamba huyu bwana mdogo ndiye ambaye atakuwa mkandarasi mpya wa hii kampuni tena. Lakini binti huyu wa kumuita Pigi hakumpenda hata kidogo huyu mkandarasi mpya wa baba, lakini ndio vile tena atafanya nini? Binti huyu aligoma na baadaye anaondoka hapa mjengoni, anakuja kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube, na ndio wanazidi kufurahia huku mtaani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu wa kumuita Pigi akawa anaendelea kumtembelea huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube hapa magetoni, na mahusiano yakaendelea kuwa ndio hayo tena, wawili hawa wakaendelea kuburudika kwa pamoja. Oh, na mara ghafla leo akiwa mitaa hii tena, kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Israel mkandarasi mpya pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube, na ndio mara ghafla anakuja ule mama ambaye anamdai pesa ya Ebube tena. Oh, mama huyu maskini ndio vile tena anakuja kukodi wahuni, wanakuja kumtembezea vitasa huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube eti kisa wanamdai tena. Lakini huyu bibi wa kumuita Pigi akaona hapana, na ndipo ikabidi amsaidie huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube mpaka hapa magetoni, anamfariji, wako pamoja, wanafurahia ile. Na ndio vile tena binti huyu wa kitajiri sasa hivi amehama kabisa pale nyumbani Uswani, na ndio yupo hapa magetoni kumtazama huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube. Na sasa hapa ni Uswani kwa huyu mama yake na binti wa kumuita Pigi. Anashangaa mbona binti hajarejea hapa nyumbani, ana siku kadhaa tena. Binti huyu Pigi yuko wapi tena? Na ndipo huyu mkandarasi ikabidi aje kutoa taarifa kwamba unajua binti yenu wa kumuita Pigi anampenda moja kati ya kijana maskini, na huyu kijana jina lake anaitwa Ebube tena, na ndio maana hayuko hapa mjengoni, yupo geto kwa huyu mchizi tena. Na bibi Pigi ndio anakuja kurejea hapa nyumbani mjengoni, na mama yake anampigia makelele ile kwamba mwanangu ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini tena. Kumbe wazazi wake na huyu binti wa kumuita Pigi hawampendi kabisa yule bwana mdogo wa kumuita Ebube, unajua sijui itakuwaje tena. Na ndio huyu bibie wa kumuita Pigi anampenda kinoma yule bwana mdogo wa kumuita Ebube, lakini wazazi wake na huyu bibie wa kumuita Pigi na ndio hawampendi bwana mdogo wa kumuita Ebube hata kidogo, sijui itakuwaje tena. Oh, na leo hii huyu bibie wa kumuita Pigi ndio alimleta huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube hapa mjengoni, lakini wazazi wake na bibie huyu wa kumuita Pigi wanamkataa katakata huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube kisa maskini tena. Da, na ndio vile inauma kinoma kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube, ikabidi aje kumweleza rafiki yake hata ajui afanyaje. Lakini ndio vile bibi huyu wa kumuita Pigi bado anampenda kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube, na ndio wanazidi kuwa na ukaribu mpaka baadaye bibi huyu wa kumuita Pigi anakuja kuhamia kabisa hapa magetoni kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube. Licha ya kwamba Ebube ni maskini, licha ya kwamba Ebube hana kitu, lakini bibi huyu mtoto wa kitajiri bado anampenda Ebube, huwezi kuamini. Basi ndio vile tena wako wote mageto, wanaburudika, wanazidi kuenjoy maisha ni hali ya chini. Bibi huyu katoka kule Ushuani amekuja magetoni hapa kwa Ebube tena. Oh, na ndio vile wanazidi kufurahia, wanazidi kuenjoy wakiwa hapa magetoni. Basi siku ambayo inafuata bibi huyu wa kumuita Pigi anakuja kurejea hapa mjengoni kwa baba yake, na baba yake amepata moja kati ya mazingira. Sasa anamtafuta mtu wa kudesign majengo kwenye ya mazingira, anamkosa tena. Mkandarasi ambaye wako naye anashindwa kuifanya hii kazi ujue. Na ndipo bibi huyu mtoto wa kitajiri ikabidi amueleze baba yake kwamba unajua mimi nina moja kati Ya mtu ambaye anaweza kudesign haya majengo. Basi kweli bibi huyu ikabidi akamata hii kazi na kuja kumpa huyu bwana mdogo wa kumwita Ebube. Ebube alikesha usiku mzima, alichora haya majengo na alichora vizuri kinoma, na ndio vile tena anakuja kumkabidhi hii michoro huyu binti wa kumwita Pigi, na Pigi anakuja kumkabidhi baba yake, na baba baada ya kuona hakuamini, mbona huyu mtu amechora vizuri kiasi hiki, embu naomba kumjua huyu mtu ni nani. Na ndipo huyu binti wa kumuita Pigi ikabidi amueleze kwamba ni yule kijana wa kumuita Ebube tena. Basi mzee huyu alifurahi, na ndipo ikabidi afunge safari na kuja kumtembelea Ebube hapa magetoni, na anakuja kumkaribisha kwamba aje pale mjengoni ushuani tena. Basi Ebube ikabidi aje kukaribishwa hapa mjengoni, na ndipo huyu mzee tajiri baba yake na Pigi ikabidi amuulize kwamba huyu kijana ujuzi wote huu kautoa wapi tena? Oh, na ndipo huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube ikabidi amueleze huyu mzee kwamba baba yangu alikuwa ni mmoja kati ya mjenzi kwenye moja kati ya mijengo ya serikali na alipoteza maisha kwa kudondokewa na gorofa tena. Na ndipo mzee ikabidi amuulize baba yako alikuwa ni nani tena, na baada ya kumtaja, kumbe huyu mzee anamjua, na baba yake na Ebube alipoteza maisha akiwa anajenga nyumba ya huyu tajiri tena. Basi mzee huyu tajiri ikabidi amueleze huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube kwamba unajua baba yako aliporomokewa na jengo alipokuwa anajenga nyumba yangu, kwa hiyo mimi nina deni kwako, ndio vile tena, na baba yako pia alikuwa akinidai pesa takriban kama naira milioni 10, sasa hivi nitakupa takriban kama naira milioni 50 kwa sababu baba yako aliporomokewa na jengo alipokuwa anashughulikia nyumba yangu tena. Basi ndio ikawa hivyo, bwana mdogo huyu wa kumuita Ebube ndio wakatengeneza ukaribu na huyu mzee, na dada zake na Ebube wote tena ndio wako hapa mjengoni kwa huyu mzee, na mahusiano kati ya Ebube pamoja na huyu binti wa kitajiri wa kumuita Pigi ndio hayo tena yanaendelea. Bwana mdogo huyu wa kumuita Ebube sasa hivi ataishi maisha mazuri baada ya kupewa takriban kama naira milioni 50, na atakuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi ya huyu mzee tena. Na mahusiano yake kati ya Ebube pamoja na bibi wa kumuita Pigi na ndio yakawa hayo tena, wanazidi kupeana kisi hapa sebleni, na mzee pamoja na mama wakiwa wanatazama tena. Sasa hivi hawana pingamizi kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Ebube pamoja na huyu binti yao wa kumuita Pigi. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. In the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha comment yako, na ndani ya msimu wake wa tatu komenti zenu zote zitasomwa, lakini huu msimu wake wa pili sitasoma comment. Tukutane ndani ya siku ya kesho kwenye next review. Call me Roboti, I'm out here.